Kwa jina naitwa Vaileti Mwenzembe, ni mkurugenzi wa taasisi ya Green Kids and Youth Foundation.
Leo umeandaa bonanza katika kata ya Kitunda, pengine dhamira kubwa hasa ni ipi?
Dhamira kubwa ni kumkomboa kijana. Vijana wengi wamesahaulika katika rika hili. Kama vile tunavyoona kipindi ushoga umetawala. Na ndio maana tukasema kwanza tuanze na vijana wa kiume. Kwa kipindi hiki tunaona kelele ambazo zipo mtaani, maeneo mbalimbali, watoto wetu unaweza kumuona mtoto wako yuko vizuri, ametoka chuo, lakini kumbe ameshakuwa shoga. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kufikisha ujumbe kwamba kijana lazima ajitambue. Ajitambue kwamba anahitaji kuwa na maono endelevu. Vijana wengi hawana maono. Wanaangalia tu hapa, wanaangalia leo, lakini wajue umri wa kijana ukishapita hauwezi kurudi tena. Na wengi wakishafika kwenye umri wa ubaba wanaukumbuka ule umri wa ujana, wakati kuna vitu hawakufanya na hawawezi kufanya. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kumkomboa kijana ajitambue kifikra, umeona? Ajitambue kimaono na ajitambue ili ajue kabisa anatoka kwenye ujana ili awe baba bora. Na akiwa baba bora, ukatili utakwisha. Umeona? Atalea familia vizuri na wale watoto wadogo chipukizi wataendelea kuwa vizuri kwa sababu ni baba bora.
Tumeona vijana wa kiume ambao kwa bonanza hii ya leo inadili na vijana wa kiume, pengine una ratiba ya kuanzia tena bonanza lingine kwa ajili ya vijana wa kike?
Tuna ratiba kubwa. Leo tumeanza na vijana wa kiume kwa sababu tungewaleta wote kwa pamoja muda hautoshi. Lakini tuna ratiba ya kuwa na vijana wa kike. Na tukitoka kwenye bonanza hili tunaingia semina ya ndani. Kwa sababu muda hautoshi, leo amecheza. Lakini tunakwenda kwenye semina ya ndani kumpika kijana. Ni kwa nini anatakiwa kuwa kijana ambaye ni tegemezi katika taifa? Vijana wengi wapo lakini si tegemezi. Kijana kweli mzazi anaweza akazaa mtoto akamlea akafika kwenye umri kama huo, lakini ni shoga. Na ndio maana tumesema kwamba tutaweka semina ya ndani. Hii ni bonanza, lakini tuna semina ya ndani ya kumpika baba bora, ya kumpika rais ajaye, ya kumpika diwani ajaye, ya kumpika kiongozi ajaye. Tunayo semina ya ndani na pia na mabinti tutawapika hivi hivi, watacheza rede, watacheza mpira wa miguu na pia tutaingia semina ya ndani.
Pengine katika kata hii ya Kitunda tumeona vijana wengi pengine wapo mtaani lakini ajira hawana. Wewe kama mkurugenzi wa taasisi ya Green, una lipi la kuambia vijana au na fursa gani ambayo unatoa kwa vijana ambao wako mtaani?
Kwanza, ajira ni kitu ambacho kinakuzunguka. Ajira sio lazima uajiriwe serikalini. Vijana wengi ni wavivu. Na ndio maana tumesema kwamba kijana jitambue. Ukienda pale nyumbani kwako tu, eneo linalokuzunguka unakuta kuna vijana ambao wamekaa, wana eneo kubwa, wameshindwa hata kuweka mboga kwenye viroba. Kuna mkaa ambao unaweza ukatengeneza mkaa mbadala, vijana wakafanya. Kuna vitu vingi ambavyo kijana anaweza akafanya na akanyenyuka. Kijana anaweza akaanza hata mtaji mdogo wa kufuga kuku. Kuku 10 wakazaa, akawa ana kitu cha kufanya. Kwa hiyo ajira sio lazima iwe serikalini, lakini pia kuna vipaji. Kijana sio lazima acheze tu mpira, kuna uimbaji. Sisi tuna vijana pia ambao tutaweka kwa ajili ya uimbaji. Kuna vijana wanatoa song nzuri tu wakiimba vita dhidi ya madawa ya kulevya. Tuliona juzi Mrisho Mpoto aliimba wimbo mzuri sana wa vita dhidi ya madawa ya nini? Ya kulevya. Lakini wako vijana mtaani wana vipaji. Kwa hiyo ajira sio lazima uajiriwe serikalini. Unaangalia una nini kwanza wewe ambacho Mungu amekupa, alafu unaangalia nini kinakuzunguka, alafu zeni unathubutu. Na vijana wengi hawana uthubutu. Na ndio maana tuko kwa ajili ya kumpika kijana.
Kikubwa hasa ambacho tumekitazama katika siku ya leo ya bonanza ni kwamba baadhi ya viongozi wa kata hii ya Kitunda hawako pamoja na wewe, na hii sitafahamu ni kwa nini. Pengine unaweza kutuambia ni kwa nini viongozi wengi katika kata hii ya Kitunda hata diwani hatujamuona, tatizo ni nini hasa?
Okay. Nikisema hapa kwa nini diwani hayupo, unajua kama uliomba dhamana kwa ajili ya wananchi, unatakiwa uwatumikie wananchi. Diwani alituahidi anakuja, sitaki kusema uongo, na alikuwa yeye ndo mfunguzi wa nini? Wa hili bonanza, na vijana wote wanajua, lakini baadaye simu ikazimwa. Kwa hiyo hii inaonekana, na ndio maana nikasema ni lazima diwani wetu ni kijana. Lazima hawa vijana ambao tunawatengeneza waje kuwa wazalendo. Hatusemi diwani wetu sio mzalendo, sijui nini kimempata, hatujapata simu, hatujapata chochote. Kwa hiyo tunataka viongozi wazalendo. Hawa vijana wanatoka kwenye kata yetu na ni dhamana ya wao, umeona? Kwa hiyo sio kwamba hawako pamoja na sisi, ila kilichopo ndani yao ni kinyume na maono ambayo Tanzania inayo.
Okay. Mbali na diwani, pengine kwa mwenyekiti wa mtaa halikadhalika pia hatujamuona. Yote ni viongozi wa kata ya Kitunda, lakini hatujapata taarifa zao zote, ni kwa nini?
Kama nilivyokuambia, mtu ni cheo ni dhamana. Bado miaka mitatu, kama tukizungumzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana muda gani? Dakika chache tu. Mtu anaweza akala mtaji, tunampiga chini. Sisi tunataka viongozi ambao wanafanya nini? Wanathubutu na wanajali wananchi, na ndio maana nilirudi nikasema tunawatengeneza vijana hawa hawa watakwenda kugombea ili wawe viongozi bora na wazalendo na kujali wananchi.
Wito wako sasa kwa jamii ya Kitunda na jamii yote kwa ujumla kuhusiana na maono, kuhusiana na kitu ambacho tukiandaa ni?
Wito wangu mkubwa ni kwamba lazima tuunganishe nguvu kukomboa vijana wetu. Kama hatutaunganisha nguvu, kijana ambaye unamuona ndiye mvuta bangi ndio rafiki wa mwanao. Kijana unayemuona shoga ukasema yule fulani mtoto fulani ni shoga na hujatia nguvu, ndio anayemfanya mtoto wako. Kwa lazima tuunganishe nguvu kukomboa kizazi chetu, hasa vijana wa kiume na wa kike. Tuunganishe nguvu viongozi, na hii sio lazima uwe na cheo. Watu wengi wanatafsiri kwamba labda tunafanya kwa sababu ya cheo. Kufanya hivi ni uchungu ambao tunao. Wanasema kwamba mtoto wa mwenzio ni wako. Lazima tufanye kwa moyo na kile ambacho tumetiwa kusaidia jamii.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.